Hello, habari. Mtanisamehe na hizi kope. Futurecdo hapa. Leo nilikuwa nataka tuzungumzie umuhimu wa kutunza kumbukumbu. Waswahili walisema mali bila daftari hupotea bila habari. Walichomaanisha ni kwamba ukitaka kufanya maendeleo lazima uwe mtu wa kuandika, wa kuwa na kumbukumbu ya vitu unavyoingiza na vitu unavyotumia kwenye masuala ya pesa. Yaani, kabla ya kufanya matumizi yako, ujifunze kuandika vitu ambavyo unataka kununua, kiasi unachotaka kutumia na idadi ya vitu unavyoweza kununua kulingana na bajeti yako. Maana yangu ni kwamba hii itakusaidia kujua katika kipato chako kiasi gani kinatumika kwenye nini na kiasi gani kinatumika kwenye nini na kiasi gani kitaekwa kwenye akiba. Na ndio maana watu wanaoshauri kuhusu mambo ya hela wanasema kama inawezekana unaweza kugawa mshahara wako mara mbili au mara tatu, kwamba asilimia kadhaa ni kwa ajili ya chakula, asilimia kadhaa ni kwa ajili ya michango, yaani michango kama kuna michango ya harusi, kuna matumizi madogo madogo, vitu vya kuweka ndani, sijui vitu vidogo vidogo hivi, bills ndogo ndogo. Alafu asilimia inayobaki ni kwa ajili ya kuweka akiba. Na hii sio kwamba unatumia kinachobaki ndio unaweka akiba. Mwanzoni kabisa ukishakuwa umeshika hela yako iwe ya mshahara, iwe ya faida umepata kwenye biashara yako, unagawa asilimia kadhaa kutokana na vile utakavyokuwa umepangilia michongo yako, asilimia kadhaa unaweka akiba, asilimia kadhaa unatumia. Hii itakusaidia sana kuwa na nidhamu ya fedha, na mtu yeyote mwenye nidhamu ya fedha ni rahisi sana kuwa na maendeleo. Kwa hiyo hilo ni jambo nataka kuwakumbusha leo kwamba pamoja na kuweka akiba, usiweke akiba kile ambacho kimebaki. Akiba inafanyika kabla ya matumizi mengine hayajakuwepo. Nawapenda sana na muwe na wakati mwema.